Ningependa nikaweze kusoma maandiko katika kitabu cha Ufunuo 2 mstari wa 4 hadi mstari wa 5. Kwa jina la Yesu nitasoma. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu. Nataka nikuletee ujumbe wakati huu unaosema ya kwamba set me on fire again. Huo ndio ujumbe wetu majira haya kwa jina la Yesu. You have forsaken the love you had at first. Consider how far you have fallen. Wakati mwingine Biblia ya Kizungu ni nzuri kwa sababu inaongea mambo ambayo ni mazito. Consider. Kuconsider ni kuketi chini na kutafakari. Kuconsider ni kufanya, ni kuwa na seriousness na hicho kitu ambacho unachokikumbuka. Na Bwana anasema kwamba umeuacha upendo ule wa kwanza. Set me on fire again. Na kwa hiyo leo nataka nikuongeleshe mtu wa Mungu kwa jina la Yesu, kwa sababu ulikuwa unampenda Mungu. Kuna wakati mambo ya Mungu ulikuwa husukumiwi. Kuna wakati mambo ya Mungu ulikuwa umeyapatia kipaumbele. Lakini katika safari ya maisha ukaja ukalegeza kamba. Katika hali yako ya kuendelea na maisha kukaja jambo ambalo lilikufanya ukauacha upendo wa kwanza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyu ni Kristo ambaye analiongelesha hili kanisa la Waefeso na kinywa cha Yohana katika hiki kitabu cha Ufunuo. Na anamwambia kwamba niko na jambo na wewe. Nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka ili ukatubu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ningependa nikaweze kukuambia mpendwa ya kwamba kurudi kwa ule upendo wa kwanza na ile hali ya spiritual passion, kwa sababu kuna wakati ulikuwa na passion na Mungu. Kuna wakati ulikuwa na passion na mambo ya Mungu. Na hivyo ndivyo Mungu anavyotuita usiku wa leo, anavyotuita mchana wa leo, ya kwamba tukarudi katika ule upendo wa kwanza, tukarudi katika kumpenda vile tulivyokuwa tunampenda kule kwanza. Rĩtwa la Jehova ngererwo. And what I would like you to understand and to know, my brother and my sister, you don't need a new flame, just a rekindled one. The same God who lit you once can set you ablaze again. Mungu yule ambaye alikuwa amewasha moto wa roho ndani yako, Mungu huyo hakuna kitu kingine ambacho anahitajika akilete kutoka nje. Inahitajika wewe mwenyewe ukarudi na ukatubu mahali ulipoangukia. Maisha haya yana mambo mengi, na huenda katika safari zako kuna mahali ulianguka ukauacha ule upendo wa kwanza, ukawacha kumtumikia Mungu vile ambavyo ulikuwa unamtumikia vile kule mwanzo, ukawacha kwenda katika ibada vile ambavyo ulivyokuwa unaenda kule mwanzo, ukaacha kumtolea Mungu sadaka na dhabihu vile ambavyo ulikuwa unamtolea kule mwanzo. Na Bwana sasa anatuita, Bwana anakuita urudi, kwa sababu anasema kwamba uliuacha upendo ule wa kwanza, na kitakacho kusaidia kurudi ni wewe mwana wa Mungu ukatubu, sababu Mungu ni wa rehema nyingi, Mungu ni wa mapenzi mengi. Na tulisoma maandiko tukaona ya kwamba Mungu yeye huwa anavumilia watu wake, ni mtulivu kwa watu wake, kwa sababu anataka kila mtu afikiriwe na toba. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Na kwa hiyo mpendwa, wakati huu nataka tukaweze kumwambia Bwana ya kwamba tukaweze, Roho wa Bwana akaweze kutufufua tena kule ambako tulikoanguka, kwa sababu sisi ni wanadamu na wakati mwingine tunajipata katika hali tata katika maisha haya. Set me on fire again. Huo ndio ujumbe wetu. Ule moto wa Roho ambao ulikuwa unawaka ndani yetu, kule kumpenda Mungu ambako tulikuwa tunampenda Mungu miaka ile, Bwana atusaidie ili tukaweze kurudi, kwa sababu huu ni mwito wa Kristo. Huu ni mwito wa Bwana ambaye anatuita wakati huu, ili tukaweze kurudi, tukaweze kutubu mahali pale ulipoangukia, ukaweze kutubu. Na ukitubu Bwana atakusamehe, na akikusamehe Bwana, ile moto ambayo ilikuwa inawaka ndani yako, oh haleluya! Kwa sababu kuna kipindi ulikuwa na moto, kuna kipindi ulikuwa una moto wa maombi, kuna kipindi ulikuwa na moto wa kusoma Biblia, kuna kipindi ulikuwa na moto wa kurauka katika nyumba ya ibada. We hata ndio ulikuwa unaongoza intercessor katika kanisa la kwenu, lakini katika njia hapa na pale, on the way barabarani, kukaja mambo ambayo yalikufanya uanguke, na kwa hiyo kuanguka kule kukakurudisha wewe nyuma, ile taa ikawa dimu, ile moto ya Roho ikawa dimu. Sasa Bwana anataka ukaweze kurudi, na kurudi kule ni kutubu, na tukisha tubu Bwana akaweze kuregesha. Kwa sababu anasemaje? Bwana anasema kwamba usipotubu hivyo naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake. Usipotubu. Mpendwa, Bwana anataka tutubu. Unajua moto wa roho ukipotea, moto wa roho ukizima katika maisha yetu, ndiyo tutakuwa tunafanya mambo, lakini tutakuwa tunafanya mambo na ujuzi wetu. Kama ni neno hili tutakuwa tunalisoma kwa ujuzi, kwa sababu tumesoma theolojia na tumesoma kitabu cha Biblia Mwanzo mpaka Ufunuo. Kwa hiyo tunaelewa Biblia, na kwa hiyo tutakuwa tunasoma maandiko kwa ufahamu wa akili zetu, lakini si kwa sababu tunasaidiwa na Roho Mtakatifu wa Bwana. Mwathani Ngai arogocwo, kwa sababu moto wa Roho uliondoka katika mioyo yetu. Kuna wakati tulikuwa na msukumo wa moto wa Roho. Kuna wakati moto wa Roho ulikuwa umewaka ndani ya mioyo yetu. Kuna wakati ninakumbuka tulikuwa tunaenda makrusedi. Oh, haleluya. Kuna wakati haungelala kabla haujaenda kesha. Kuna wakati haungekaa ukisikia kanisa kuna mahali panatakikana kufanywa kitu fulani, lakini sasa hata haujali. Bwana anasemaje? Bwana anasema rudi, tubu ili ukaweze kurudi. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Na huu ni mwito wetu sote ya kwamba tukaweze kuangalia ni wapi Tuliangukia. Angalia ni wapi ulipoangukia, kwa sababu mtu akipotea njia, kuna wakati tulipotea njia huku na my wife, tuko kwa gari, tukapotea sana, na tukapotea kweli, kupotea kabisa. Na nilipoona kweli hatuelewi kwenye tuko, nilimwambia sasa, ili tukaweze kupata ufahamu, tutarudi mahali tulianzia safari. Na mahali tulianzia safari ni nyumbani. Tulikuwa tunaenda kanisani, ilikuwa Jumapili. Nikamwambia mahali tulianza safari, sasa huyu mtu wa kutuelekeza barabarani tumweke aturudishe nyumbani, sababu akiturudisha nyumbani tutakuwa na ufahamu wa sasa wa kwenda kwenye tunajua. Na unajua tulipofanya hivyo, kale kamutu kakuongea kalituleta mpaka nyumbani, na kalipotuleta mpaka nyumbani sasa kuanzia hapo nikamwambia sasa unaona hapa sasa hapa tunajua tuko wapi, na kwa sababu tunajua tuko wapi, sasa tuna uwezo mkubwa wa kufika kanisani bila kupotea tena. Na nikamwambia tulipoanza safari pale tulipojua nyumbani, tulifika kanisani na hatukupotea tena. Kwa hivyo maandiko yanasema kwamba angalia ulipotelea wapi, angalia ni wapi ulipoangukia, na ukishajua uliangukia wapi, urudie kutoka hapo, utubu kuanzia hapo. Mtu akipotea njia anarudigi mahali alipotelea ili akachukue mwelekeo, ili akachukue direction, sababu Mungu anataka kukutumia. Mungu anataka ukaweze kumtumikia vile ambavyo ulivyokuwa unatumika pale mwanzo. Hata sasa Mungu anataka akaweze kukutumia, ni kwa sababu ya makusudi yake. Sijui ni nini kilikuangusha, lakini hata sitaki kujua kenye kilikuangusha. Kinachohitajika ni kwamba ni wewe ukatubu. Ukishatubu sasa ukaweze kurudi, sababu Mungu yuko na haja nawe. Bwana yuko na haja na wewe, kwa sababu anataka akutumie. Na anasema kwamba usipotubu na usiporudi atakiondoa kinara cha taa, hata hicho kidogo ambacho kimebaki. Kwa hivyo mtu wa Mungu, tuangalie katika mioyo yetu, ni wapi tulipotelea, ni wapi tulianguka. We forsake the first love. Wakati tulipokuwa tunamsikia Mungu tunatetemeka. Wakati tulipokuwa tunasikia dhambi tunatetemeka. Wakati tulikuwa tunasikia kwamba hatutoenda katika nyumba ya ibada tunatetemeka. Lakini mambo hayo wakati huu yanafanyika na hata mioyo yetu haiumii. Kwa sababu gani? Kwa sababu upendo wa Mungu wa kwanza tuliokuwa nao tuliupoteza. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Angalia ni wapi ulikoanguka ukatubu. Praise the Lord. Returning to your first love and spiritual passion. Returning to your first love. Wendo ũrĩa wa kĩambĩrĩria, upendo ule wa Mungu wa kwanza. Hapo ndipo tuko. Tusifanye mambo kwa sababu tuko na ufahamu wa kuyafanya. Hapana, lakini tuyafanye tukiwa na moto wa Roho Mtakatifu, tukiwa na unyenyekevu wa Roho Mtakatifu. Kama ni nyimbo tunaongoza kule kwa praise and worship, na tunajua tulianguka, tuliwacha upendo ule wa kwanza. Acha tusiziongoze zile nyimbo na kupiga vyombo kwa sababu tuna ujuzi wa miaka 10 kucheza zile vyombo. Hapana, tuzicheze tukijua tuko katika madhabahu ya Mungu, na Mungu yeye huwa anaona hata kule mwanadamu hawezi akaona. Na kwa hiyo ni mwito jioni ya leo ama mchana wa leo ya kwamba tukaweze kutubu na tukarudi mahali tuliangukia, mahali ambapo tunajua kwamba tulianguka, tukahesabu ni mpaka wapi na ni wapi, tukatubu ili turudi, kwa sababu Bwana yuko na haja nasi, kwa sababu Mungu yuko na haja na maisha yako. Bwana anataka akutumie, Lakini kuna kitu ambacho hakiendi sawa kwa sababu wewe ulianguka, na kwa sababu ulianguka bado haujatubu. Bwana anataka ukatubu ili moto wa Roho ukaweze kuwaka ndani ya maisha yako. Moto wa Roho, moto wa maombi, moto wa kusoma neno, moto wa kumtolea Bwana, moto wa kwenda katika ibada, moto wa kwenda katika kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu inaharibika, lakini hauna wasiwasi. Mambo ya Mungu inaenda vibaya, lakini hata hauna stress. Kwa nini? Kwa sababu ule moto ambao ulikuwa unakusukumia katika njia za Mungu, moto huo ulizima. Mpendwa, hakuna kitu kinahitajika ambacho kiko nje yako. Hapana. Kinachohitajika ni ukaweze kuelewa ya kwamba nilianguka katika njia yangu na Mungu, katika safari yangu na Mungu nilianguka, na kwa sababu nilianguka, sasa Bwana ananiita ili nikaweze kurudi, ili nikisharudi Bwana akanitumie vile ambavyo alivyokuwa ananitumia wakati ule wa upendo wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ninga hivi twarogocwo. Kwa hivyo mpendwa, jipime na ratili ya moyo wako, ukaangalie, ukajue ni wapi ulipopotea njia. Maisha haya yana mambo mengi, na ulikuwa unampenda Mungu na unajua ya kwamba ninaongea na mtu ambaye anajua, na kweli kuna wakati nilikuwa ninampenda Mungu, lakini katika maisha haya na on the way, njiani kwenda, nikaja nikamwasi Mungu, nikaja nikafanya dhambi, nikaja nikaanguka. Nilipoanguka nikauacha ule upendo wa kwanza. Ni uri gituro hau wakigwiriire mundu wa Ngai, ndũgĩũkire ũtungate Ngai. Ngai witũ atakĩrĩ Ngai wa gũtinda agĩcirithia andũ. Ngai witũ ndahana mũndũ. Ngai witũ ti Ngai wa kũingata andũ ũrĩa twaingatagwo gwa kũrinũ, tondũ gwa kũrinũ ũngĩaiguĩkire nginya nĩ wanyitwo na maheni, nĩ kũingatwo waingatagwo, moigaga atĩ nĩ waikĩrio ngoma. Ngai witũ ndahana ũguo. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mungu wetu ni wa rehema nyingi, na ndio manake anakuita wakati huu ya kwamba ukaangalie ni wapi ulikoangukia ukarudi, kwa sababu kuna mambo makubwa ambayo ameyaandaa na maisha yako. Kuna mambo makubwa ambayo anataka ajidhihirishie na maisha yako, lakini bado umemnyima nafasi hiyo. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, tubu mbele za Bwana. Mahali uliangukia, angalia ni wapi. Wewe ni mwinjilisti, wewe ni mhubiri, wewe ni mtu ambaye unaweza ukaleta mabadiliko makubwa sana katika ufalme wa Kristo. Wewe ni mtu ambaye unaweza ukaleta mabadiliko makubwa katika mwili wa Kristo, lakini bado umefungwa na mambo yale yaliyofanyika. Bwana leo anakuita na kuambia, niko na jambo na wewe, ya kwamba uliuacha upendo ule wa kwanza. Sasa hatuwezi tukaishi hapo na tukakaa tu pale tulipoangukia. Hapana, ni kuinuka na kuendelea na safari, ni kuinuka na kutubu na kumwambia Bwana, tumerudi, sasa tutumie kama vile ambavyo ulivyokuwa unatutumia pale mwanzo. Moto wa Roho, moto wa Roho ukawake ndani ya maisha yetu, moto wa Roho ukawake ndani ya mioyo yetu, ili Mungu naye akapata nafasi nzuri ya kututumia kabla hatujaondoka katika huu mwili, kwa jina la Yesu. Si Bwana akubariki unapo tu angalia ni wapi uliangukia, na unapofanya uamuzi ulio sawa kabisa, uamuzi wa kumrudia Mungu, uamuzi wa kutubu na kumwambia Roho wa Bwana, sasa nimerudi, wacha ile moto wa Roho Mtakatifu ambayo ilikuweko ndani ya moyo wangu kipindi kile, moto wa kukuabudu, haleluya, moto wa kukuimbia, moto wa kusoma neno, moto wa maombi, moto wa intercessory, moto wa maombi, moto wa kuombea watu. Oh Jehova, umwambie Roho wa Bwana, moto huo ninatamani ukarudi kwangu tena. Set me on fire again. Ndiyo, wacha moto wa Roho Mtakatifu ukawake tena katika maisha yangu ili nikaweze kukutumikia kwa jina la Yesu. Bwana akubariki, ninakupenda na ninakuombea sana. Ningefurahia kama tungepatana katika paradiso siku ya Bwana. Haleluya.